Naam, karibu tena katika mwendelezo wa tutorial zetu zinazohusiana na Photoshop, na katika video hii ninakwenda kukuonyesha kitu ambacho kinaitwa layer. Tunapokuwa tunaongelea layer, tunaongelea kitu gani hasa, na pengine nakwenda kukupa maana halisi, lakini pia ufanyaji kazi wa hizi layers na umuhimu wake. Yeah. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba eneo hili hapa kama unavyoweza kuona tuna layers panel, na nilikwambia hii ni kama dashboard kwa sababu inakuongoza kujua kitu gani ambacho inabidi ukifanyie editing kwa muda huo. Kama una picha nyingi, basi picha gani ambayo inabidi uifanyie editing kwa muda huo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho ningependa kusema ni kwamba ukiangalia vizuri pia unaweza ukacustomize au ukajaribu kuongeza size ya hii layers panel yako ikawa namna hii. Huu ni mfano tu wa kitu ambacho nimekitengeneza kutoka kwenye mockup kwamba ni kama unavyoona ni picha ambayo ni frame, lakini pia ina very dark background. Nataka tu nikuonyeshe maana halisi ya layer. Kwa hiyo layer inakupa wewe uwezo wa kuweza kufanya kazi kwa kitu fulani unachokihitaji bila kuharibu muonekano wa kitu kingine. Pengine zisingekuwepo layers, ingekuwa ni vigumu sana kwa mtu kuweza kuedit kitu ambacho amekwisha kukitengeneza, au ingekuwa inamchukua muda mrefu sana mpaka kuweza kuselect kile kitu ambacho amekwisha kukitengeneza. Kwa kitu ambacho kinafanyika mara nyingi ni kwamba, mfano kama hii, unaweza ukaona kuna hii siri ya maisha nimetengenezea layer yake. Hii ni text, kwa hiyo tuna text layer, lakini pia hapa tuna text layer tatu ambao ni by C Graphics, kuna siri ya maisha na maelezo mengi ambayo tumeandika katika eneo hili hapa la canvas. Lakini pia unaweza ukaona tuna frame, lakini pia kuna layer ya whiteboard, lakini pia kuna layer ya background huku nyuma. Sasa kuna uwezekano kwamba unataka ufanyie kazi layer fulani, kwa hiyo usingependa kuziona hizi layer nyingine, basi utaona swala unalofanya ni kutoggle visibility. Utaona kuna alama ya jicho katika layer husika. Kwa hiyo endapo utaklik mfano background, huhitaji ukaklik ile alama ya jicho, basi utakuta ile background imeondoka na hii transparent imebakia. Lakini pia unaweza usitamani kuiona hii frame ili ufanyie kazi ya haya maneno tu au hii whiteboard. Kwa hiyo unakuja kwenye frame na ku turn off ile visibility ambayo ni kama alama ya jicho. The same unaweza ukataka kuondoa maneno mengine, I mean text layers, basi unachokifanya unakuwa ume turn off. Lakini kitu kingine ni kwamba unapokuwa una turn off haina maana kwamba umefuta, kwa maana utakapojaribu ku turn on, ku toggle hizi visibility na kurudisha, basi utakuta kila kitu kimerudi kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hii layers panel ni kiongozi, inajaribu kukupa urahisi wewe wa kuweza kufanya kazi. Mfano tuchukulie mfano huu hapa. Mfano unataka ku edit hii hapa whiteboard bila ku affect hizi layers nyingine. Cha kukifanya mfano nikija hapa kwenye hii whiteboard nikawa nimeiclick, maana yake nimeiactivate hii whiteboard. Nikawa nime click, maana yake nimekwisha activate hii whiteboard. Na let's say njoo mara moja kwenye hii brush tool, alafu select brush tool, au unaweza ukaminya B for shortcut na ukapata hii brush. Then njoo kwenye upande wa color, chagua black color hii hapa. Then unaweza ukaongeza size ya brush, unaweza ukaja eneo hili hapa, then uka drag kwa size yote ya brush ambayo utahitaji. Mfano tuweke 86, yes, namna hiyo. Lakini hardness unaweza ukaweka 12 kwa sababu nataka tu nikuonyeshe, lakini tutakuja kuongelea baadaye brush na kazi zake. Kwa baada ya kufanya hicho, tunaanza kubrush hii picha yetu kuona brush ita brush sehemu gani, au tuona effect ya brush katika kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo unaweza ukaona nikianza kubrush katika hii brush yangu moja kwa moja unaweza ukaona kama maneno yamekuwa affected, lakini endapo nika switch off hii whiteboard utagundua kwamba hakuna kitu kingine ambacho kimekuwa brushed hapa. Kila kitu kipo kama kilivyokuwa, except endapo uta switch on utakuta iliyokuwa affected ni blackboard. Na hata uki switch off hayo maneno na kuondoa kila kitu, bado utakuta ambacho kiko affected ni hii blackboard na si kitu kingine. Na pia ili kuwa na uhakika zaidi, mfano endapo tuka switch off hii whiteboard tukafanya isionekane, alafu utakapoleta brush yako sehemu yote hapa utakuta ina kiduara fulani ambacho kimekuwa closed kuonyesha kwamba brush haiwezi kufanya kitu chochote. Endapo ukiminya utakuta wamekuandikia "could not use the brush tool because the target layer is hidden", kuonyesha kwamba ile target layer ambayo wewe ulikuwa umeiselect ambayo ni whiteboard has been hidden, imefichwa, kwa hiyo you cannot operate. Lakini endapo utaiturn on na ukaanza kutumia brush, basi utakuta brush tool yako inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hii Ni layer na ni namna ambavyo layers zinaweza zikatumika pale ambapo unataka ufanye editing yoyote katika Photoshop. Kwa hiyo layer ni concept kubwa na nzuri sana ambayo ni lazima uifahamu, na ndio maana nikaona ni jaribu kukufundisha kwa kipekee zaidi ili mambo yasiwe magumu. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi kujua ni kwamba unaweza ukaendelea kubrush kadri ya wewe unavyozidi kutaka, lakini pia unaweza tukaitoa hii brush, shortcut yake ni Control Alt Z. Kwa ukiminya Control Alt Z utakuta unarudi kwenye ile normal situation ambayo ulikuwa nayo katika hiyo layer yako. Lakini kitu kingine ambacho labda usikisahau ni kwamba hizi layers unazoziona huku ni lazima ziwe katika mpangilio. Hazijawekwa tu, ni lazima ziwe katika mpangilio, kwa maana endapo uta disorganize au utapanga tofauti, basi utakuta baadhi ya effect hautaziona. Mfano, kwa haya maneno hautaona effect yote, na nilikwambia kwamba layer hizi unaweza ukazibadili position. Unachofanya ni kuclick layer husika na kuihold na kujaribu kuipeleka sehemu yote ambayo unahitaji. Kwa unaweza ukaona katika swala zima la hizi layers za maneno hautaona changes yote inatokea hapa, kwa sababu haya maneno yote yamechukua position yake na yako katika space yake. Kumbuka, utakapokuwa unajaribu kumove layer moja kwenda layer nyingine, haitaweza kubadilisha position yake huku, ila kama utakuwa umeimove ikafichwa na kitu kingine, basi hutoweza kuona effect ya ile layer endapo itakuwa imefichwa na kitu kingine. Kwa mfano, ukawa umechukua neno hii "siri ya maisha" ukawa umelileta kwenye frame, bado hautaona effect kwa sababu frame haijakava eneo lote hili. Lakini endapo ukachukua pia ukaileta kwenye whiteboard, utaona sasa iko nyuma ya whiteboard. Kwa hiyo hutoweza kuiona kwa sababu tayari imekuwa nyuma ya whiteboard. Lakini pia unaweza ukachukua hii neno by C Graphics ukalivuta tena nyuma ya whiteboard, pia hautaliona kwa sababu tayari imeshakuwa covered na hiyo whiteboard. Lakini endapo ukalirudisha sehemu hii, basi utakuta yote maneno yamerudi kwa namna ambayo unahitaji. Kwa hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Unaweza ukaona mfano hapa whiteboard imekuwa covered kwa sababu nimechukua background na nimeiweka juu ya whiteboard, lakini endapo nikairudisha basi inakuwa kwa mpangilio huo. Kwa hii ni layers, ni lazima uelewe namna ya kuweza kucheza na layers ili uwe ni pro katika kutumia Photoshop. Asante, ungana nami katika video itakayofuata.